Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi na wafanyabiashara wa kando ya mto Mirongo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wameomba serikali ijenge kingo kwenye mto huo ili kukabili madhara ya mto huo, kwani umekuwa tishio na unahatarisha maisha yao hasa nyakati hizi za mvua kubwa. Kurasa imezungumza na wananchi hao ambao wameeleza hofu walionayo juu ya mto huo unapojaa maji, ambapo husomba mizigo yao na wakati mwingine kupelekea madhara ya vifo, hivyo kuomba ujengewe kingo ili kukabili changamoto hizo katika kipindi hiki cha mvua.
Mto wetu ukijaa maji, asilimia kubwa mvua zikinyesha, maeneo yetu huwa yanajaa, mto unajaa, unasambaa mpaka kuingia maeneo ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo tunaathirika na mto huu endapo maji yakijaa.
Tunapata tatizo kubwa sana kuhusu wakazi wa maeneo haya. Unaona, mto ukijaa maji, mali zetu zinaondoka na maji, unaona. Ila sisi kwa ombi letu serikali tulikuwa tunaomba watufanyie juu chini, watujengee daraja, unaona, maji yawe yanapita ndani kwa ndani.
Kwanza palizi iweko, alafu tena ukarabatiwe katika hali ya sasa hivi ya usalama, kwa sababu na athiri majirani zetu na athiri na wapita njia. Kama ikiwezekana daraja lijengwe.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Mwankoko na Mtamaa manispaa Singida wamelalamikia kukosekana maji safi ya uhakika katika kata na vitongoji vyao, licha ya chanzo cha maji kinachohudumia manispaa hiyo kuwepo katika kata hizo, lakini huduma hiyo haijawafikia wao wanaopakana na chanzo hicho cha maji, hali ambayo imekuwa ikiwapa usumbufu wa kutafuta huduma hiyo muhimu. Wakizungumza na EATV Kurasa katika mikutano ya hadhara iliyoitishwa na mkuu wa mkoa wa Singida na kusikiliza kero za wananchi, wamesema kuwa kata hiyo ya Mtamaa na Mwankoko kuna vyanzo vya maji, lakini huduma hiyo imekuwa kitendawili, kwani wengine wanachangia maji na wanyama aina ya fisi, jambo linalohatarisha afya zao.
Sisi tumeona ni kitendawili tangu maji tunasikia kwamba maji yapo Mwankoko. Sisi kwetu kule kitongoji ni kitendawili, hakuna maji, tunachangia na fisi.
Na chanzo hiki wakati kinazinduliwa na Rais wa awamu ya 4 alisema wananchi wa Mwankoko ndio mtakayopata kipaumbele, watu wa kwanza. Lakini cha ajabu, mkuu wa mkoa, maji yote sasa hivi yameenda Singida.
Kwa maana kwamba tutachimba pia huku maji, na lazima tukichimba, sera ya Wizara ya Maji, tunapochimba pale lazima wanufaike na maji.
Lazima muongeze juhudi za kuwasimamia, lakini nataka nione juhudi clear kwamba hapa kweli miezi 24 kazi itakuwa imefanyaje, imekwisha. Kama tumeshamaliza miezi 7, ukiangalia hamna kikubwa kilichofanyika, mimi inanipa mashaka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa vijiji vinne vilivyopo katika kata ya Sengwa wilayani Maswa mkoani Simiyu wameiomba serikali kuwachukulia hatua wale wote wanaohujumu miundombinu ya mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria wenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Wakazi hao wameyasema hayo mbele ya mkuu wa wilaya hiyo alipofika eneo hilo, huku akiongeza kuwa changamoto hiyo imesababisha kusuasua kwa huduma ya maji kwenye vijiji hivyo na kusema kuwa vijiji vya jirani vimekuwa vikihujumu miundombinu kwa kutoboa mabomba.
Wilaya jirani wanatufanyia uhujumu, wanatoboa mabomba, maji yanaacha kutufikia. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye mpango wa kuongea na wilaya jirani maji yatufikie.
Kuna baadhi ya vijiji ambavyo viko wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga inahujumu mradi wa maji. Inafikia muda tunakosa maji huku kwa sababu ya kuhujumu mradi. Tunaiomba serikali tusaidie kutatua hilo changamoto.
Kuanzia mwaka 2020 tukajenga bomba la kilomita karibu 19 kutoka Kishapu kuja hapa, likipitia kwenye vijiji kuanzia kijiji cha Nyenze, Udukilo, Bulima mpaka hapa Mandela.
Mimi kama mkuu wa wilaya nimechukua hatua ya kuwasiliana na mkuu wa wilaya ya Kishapu ili kuongea na wananchi wa Kishapu ambao bomba hili linapita ili waache tabia ya kukata bomba ambalo linakuja kutoa huduma kwa wananchi wa kata ya Sengwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.